Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia afya njema na kutupa uwezo na kutupa uhai tukaweza kufika siku ya leo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie neema kubwa kama hizi. Neema ya afya ni neema kubwa sana ambayo hajui thamani yake isipokuwa mgonjwa. Watukufu wa Kiislamu, katika darasa zilizopita tulielezana baadhi ya sura na faida zake ambazo zinapatikana katika sura hiyo, na tukasema tunaendelea mpaka Mwenyezi Mungu atakapotuafikisha kumaliza msahafu, kutoa sura baada ya sura pamoja na faida zake. Leo biidhnillahi taala tutaingia katika Suratul Mutaffifin. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha qaluhum au wazanuhum yukhsirun. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qara'aha Suratul Mutaffifin saqahu Allahu min rahiqil makhtum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qara'aha Suratul Mutaffifin, mtu yoyote atakayesoma Suratul Mutaffifin, wailul lilmutaffifin, ukiisoma basi Mwenyezi Mungu saqahu Allahu min rahiqil makhtum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnywesha maji kutoka katika mito ya peponi. Man qara'aha Suratul Mutaffifin, mtu yoyote atakayesoma wailul lilmutaffifin, Suratul Mutaffifin, ukisoma tu mara moja, basi saqahu Allahu Ta'ala min rahiqil makhtum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnywesha maji kutoka katika mito ya peponi. Suratul Mutaffifin ukisoma mara moja tu, hata hapo ulipo ukisoma wailul lilmutaffifin, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunywesha maji kutoka peponi. Hiyo ndio faida inayopatikana katika Suratul Mutaffifin. Lakini pia sio hilo tu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anasema katika hadithi nyingine, wa idha quri'at ala shay'in mahzun salima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa idha quri'at, na atakaposomewa hii Suratul Mutaffifin, ala shay'in mahzun, akisomewa mtu ambaye ana kitu chenye kuhuzunisha, basi salima, atasalimika mtu huyo na kila mabalaa na kila mambo machafu kupitia Suratul Mutaffifin atakaposomewa. Wa idha quri'at, na atakaposomewa ala shay'in, kusomewa mtu mwenye kitu mahzun, chenye kuhuzunisha, mtu akiwa na huzuni kubwa, akiwa na mambo mengi sana ambayo haelewi, akiwa na majegejege, akiwa na matatizo makubwa, ana huzuni kubwa, akisomewa hii Suratul Mutaffifin, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema salima, mtu huyo atasalimika kwa kusomewa Suratul Mutaffifin. Hizi ndio faida ambazo zinapatikana katika Suratul Mutaffifin hapa katika msahafu ambao tunaosomea. Kwa Suratul Mutaffifin ni sura ambayo ina mambo makubwa na ni sura ambayo ina maajabu makubwa kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah usisahau kufuatilia kipindi hichi pamoja na kusikiliza pamoja na kuangalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufundisha na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kupitia Qur'ani. Tukutane katika part nyingine ili Mwenyezi Mungu akujalie kheri hapa duniani na kesho akhera. Bila kusahau kusubscribe na bila kucomment na pia pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Utafanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.